Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie mambo tunaweza kujifunza kutokana na makaburi ya Peru huko Amerika ya Kusini. Unaweza kujifunza mambo mengi kuhusu jamii fulani ya watu kutokana na jinsi wanavyowatendea wafu wao. Hiyo ni kweli kabisa nchini Peru ambako kuna mabaki ya tamaduni nyingi kama vile tamaduni chache za kabila la Moche, Chimu, Nazca, Chachapoya, Kola na Inka. Kila utamaduni ulikuwa na desturi zake za maziko zilionyesha imani tofauti tofauti kuhusu ulimwengu wa wafu. Wanasayansi na vile vile wezi wa makaburi wamefukua maelfu ya makaburi na kugundua maiti zilizohifadhiwa vizuri, zilizofungwa kwa vitambaa virefu vya pamba vilivyofumwa au visivyofumwa. Baadhi ya vitambaa hivyo vimefumwa vizuri kwa mitindo mbalimbali. Maelfu ya miili iliyohifadhiwa vizuri imepatikana katika mchanga wenye joto jangwani katika pwani ya bahari ya Pasifiki nchini Peru. Makaburi ya wakuu. Maiti za watu wa familia za kifalume waliozikwa pamoja na mali nyingi na panga na vitu vingine vya mfalume zimefukuliwa katika makaburi ya kabila la Moche. Watu wengine walizikwa na vitu hivyo pia. Inaonekana watumishi walitolewa dhabihu ili wawafuate wakuu wao katika ulimwengu wa wafu. Wengine hata walikatwa miguu. Ni kwa nini? Zana moja inasema kwamba walikatwa miguu ili wasitoroke wajibu wao katika ulimwengu wa wafu. Karibu na ziwa Titicaca kwenye urefu wa mita takriban 3227 kuna makaburi makubwa yanayoitwa Chullpas, ambao ni minara ya mawe yenye urefu wa mita takriban 12 hivi na ni mipana pia kwenda juu kuliko chini. Inaonekana hapo ndipo wakuu wa kabila la Kola walioshindwa na kabila la Inka walipozikwa. Baadhi ya makaburi hayo yana michongo ya nyoka, paka na tumbili. Wanyama hao waliabudiwa kuwa walionwa kuwa walinzi wa ulimwengu wa wafu. Huko Karajia karibu na mji wa Chachapoyas kuna makaburi ya kustaajabisha sana. Kwenye miamba kuna majeneza yenye urefu wa mita 2 yaliyotengenezwa kwa udongo mgumu, na baadhi yake yana mabaki ya rangi iliyotumiwa karne nyingi zilizopita. Nyuso zilizochongwa kwenye majeneza hayo zinakodolea macho vikali bonde lenye majani kana kwamba zinatawala eneo hilo lote. Uthibitisho ukatili. Hivi majuzi katika kitongoji kimoja cha Lima, wanaikolojia wamefukua makaburi yenye kina kirefu yenye mili karibu takriban 2200 iliyohifadhiwa na kufungwa kwa vitambaa katika vifurushi. Inaonekana ni ya watu wa Inka na ilihifadhiwa vizuri sana. Kifurushi kimoja kilikuwa kikubwa sana na kilikuwa na uzito wa kilogramu takriban 240 na urefu wa mita takriban 1.8. Kilikuwa na maiti mbili tu, maiti ya mmoja mashuhuri wa kabila la Inka ambayo ilikuwa imefungwa kwa kilo takribani 140 za pamba, na karibu na kifurushi hicho maiti ya mtoto ambaye huenda alikuwa ni wa ukoo mmoja na mtu huyo. Mtu hubaki akijiuliza vifo hivyo vilisababishwa na nini. Maiti nyingine ni za watoto waliotolewa dhabihu kwa miungu ya milima ya Andes, yaelekea wazazi wao waliona ni pendeleo kuwatuma watoto wao kwenye ulimwengu mwingine, labda ili wakawawakilishe kwa miungu. Kwa kawaida watoto walizikwa kwenye kilele cha mlima au karibu nacho. Maiti ya msichana mmoja iliyofichwa kwa karne nyingi ilipatikana kwenye theluji ya Sara Sara huko Ayacucho kwenye urefu wa mita takriban 5000 hivi. Watoto hao waliotolewa dhabihu walifungwa kwa vitambaa na nyakati nyingine walizikwa pamoja na zawadi na vitu vingine kama vile michongo midogo ya dhahabu au fedha mnyama anaitwa lama. Wengi hujiuliza ni nini uliokuwa msingi wa matumaini ya wafu. Si makabila hayo ya kale ya Peru tu yaliyokuwa na desturi za maziko zilitegemea imani ya maisha baada ya kifo. Hata leo watu wanaonyesha kwa njia mbalimbali kwamba wanaamini kuna maisha baada ya kifo. Kuna imani mbalimbali kuhusu maisha baada ya kifo. Kwa mfano, watu wengi wanaamini kuzaliwa upya katika ulimwengu mwingine ama ulimwengu wa 4D. Uhamiaji wa nafsi toharani, purgatory, moto wa mateso na kuwasiliana na wafu. Zana kama hizo zinategemea fundisho moja kwamba mtu anapokufa mwili pekee ndio unaokufa na kitu fulani kisichoweza kufa huendelea kuishi ambacho ni roho. Waweza kufanya mambo mengi zaidi katika ulimwengu wa sasa hivi, kama ambavyo mtu anaweza kafa lakini roho inabaki. Kwa maana ustaarabu huu wa kuwasiliana na maiti haujaanza leo, umeanzia huko Peru Inka, katika utawala wa Inka huko Cuzco.